Bwana, kuna mtoto ameibiwa. Mtoto mwenyewe ndio huyu hapa kwenye picha kama unavyomuona. Mtoto anaitwa Sasha, katoto chenye mwaka mmoja, na kama unavyomuona kwenye picha muonekano wake ndio huo kwa mujibu wa mama yake. Sasa kwa mujibu wa bibi, kwa sababu bibi ndo alikuwa na mtoto, anasema kuna dada ambaye alikuwa wanaishi wote zamani kwenye nyumba ya kupanga miaka ya nyuma. Kwa hiyo wakazoeana wakawa kama ndugu. Mwenyewe anasema ni ndugu yake wa hiari, ni mdogo wake wa hiari. Sasa walizoeana kwa sababu huyo dada alikuwa akienda nyumbani kwa huyo bibi wa mtoto na nini, maisha yanaendelea. Lakini bibi wa mtoto anasema yeye tangu alivyohama huko Tandika hakuwahi kujua kwamba huyo dada anakaa wapi. Alikuwa hakufahamu nyumbani kwake. Sasa ndo juzi anadai kwamba alimwambia nakuja twende Tandika tukanunue nguo, ndo bibi anavyodai alivyoambiwa na huyo ndugu yake huyo wa hiari. Kwa hiyo sasa anasema ndugu yake alivyomwambia kwamba waende Tandika wakachague nguo za mitumba, akamwambia sawa. Kwa hiyo sasa yeye mwanae alikuwa ametoka, binti yake mwenye mtoto huyo alikuwa hayupo. Kwa hiyo ikabidi yeye amchukue mjukuu wake watoke wote kwenda Tandika. Sasa wakati wako njiani ndio yule mdogo mtu wa hiari akamwambia yule bibi wa mtoto kwamba lete nikusaidie mjukuu, ndo akampa mbebe. Basi alivyompa mjukuu ambebe ndio wakapoteana. Sasa msikilize bibi mwenyewe anavyohadithia.
Jumamosi yeye akatoka huko kwake, aliponiambia kwake huko Kisemvule. Mimi nikashajiandaa kule kwangu, nikafika pale Kizuiani. Akafika pale Kizuiani na mtoto hapo nimembeba tena, huyu mamake alikuwa hayupo.
Hapo ukiwa na mtoto au huna mtoto?
Tukapanda gari yetu mpaka sokoni Tandika, tumeshuka vizuri. Akanambia dada yetu nikupokee mtoto, mimi nikampa yule mtoto. Tunaenda sasa, tulivyoingia mule ndani sokoni mule kwani wanakouza manguo nguo, ananiambia dada, tusimame hapo tuchague nguo. Sawa, mimi niko mbele, yeye yuko nyuma. Mimi nikasimama katika ile meza. Sasa nageuka hivi nimwangalie mwenzangu, simuoni. Sasa mwenzangu kanipotea vipi? Kwa kweli ile soko ni kubwa, ikabidi nianze kuzurura mule. Nikazurura kumtafuta mule, sikumuona. Yaani kuanzia hiyo saa 9 mpaka saa 12 sijamuona. Ikabidi nije nje huku nimuombe mtu simu, kwa sababu mimi simu yangu ilikuwa haina salio. Ni mdada akanisaidia kweli, akanipa ile simu. Nikapiga ile simu, kupiga ikaita kweli. Mimi bado nipo mumu namaliza kuchagua nguo. Nikamwambia sasa, ili tusiendelee kupotezana, ukishatoka huko njoo hapa kituoni. Mimi nakusubiri hapa hapa, sawa? Wewe nisubiri. Yule mdada alionipa simu yeye akaondoka zake. Mimi ndo nikakaa sasa. Kuanzia hiyo saa 10, saa 11, saa 12 mpaka saa 1 yule mtu hajatokea. Labda itakuwa katika hii mizunguruko, labda yeye akaamua aondoke nyumbani, labda nitamkuta nyumbani. Nikapanda gari mimi mpaka nyumbani. Kwenda nyumbani nauliza, jamani huyu ndugu yangu hapa karudi, hajarudi. Sasa huyu kapotea, kanyongwa, kafanyaje? Kaibiwa. Ikabidi mimi sasa nichukuzane na huyu binti yangu tuende huko Kisemvule ambako amenielekeza sikujui. Alinielekeza tu. Tumeenda kule kuulizia lile jina. Wao wanasema sisi kweli hapa wenyeji wa Kisemvule, lakini hilo jina sie kwetu hatulijui. Labda kama kamia juzi juzi. Unaona?
Na wewe kwa hupajui?
Sipajui.
Mlifahamianaje na mama?
Yaani tulipanga nyumba moja. Yaani kama ndugu yangu wa hiari.
Wapi mlipanga?
Tandika.
Miaka mingi.
Muda.
Ndio chanzo cha kufahamiana. Kwa hiyo hakuna hata ndugu yake mmoja unamjua.
Nilikuwa nawajua ndugu zake kipindi tuko pale walikuwa wanakuja. Lakini tena tulivyohama pale tena kila mtu kawa kasambaratika kwake.
Yeye kwako anapajua.
Anapajua na anakuja tunapika ugali tunakula. Kwa hiyo Kisemvule kule nimeenda serikali ya mitaa wamekataa kunihudumia. Ndio nikakata tu RB pale, nimeambiwa kata RB hapo kulikotokea tukio, ndio nimekata hiyo RB. Kwa hiyo ndio mpaka sasa hivi sina tena msaada mwingine. Nikiangalia namba yake ukipiga haipatikani, ukituma message hairudi nini sio ile, hairudi message. Kwa hiyo ndo sina tena ujanja mwingine.
Mjukuu wako ana umri gani?
Ana mwaka mmoja. Hapa nipo nafanya kusaidiwa na watu, nauli. Nikwambia toka saa 2 nimefika hapa.
Lakini pia nikazungumza na mama wa mtoto ambaye yeye anasema siku alikuwa hayupo, alivyorudi hakumkuta bibi wala mwanae. Na alivyouliza akaambiwa kwamba mama amekwenda na mama mdogo sokoni Tandika. Kwa hiyo mama akawa amekaa anasubiri, anajua mwanae yuko na bibi yake. Baadaye bibi anarudi hana mtoto, anamuulizia ndugu yake kama ameshafika hapo nyumbani, akaambiwa hajafika. So anavyoelezea binti hapo, msikilize.
Kwa hiyo mara kidogo mama anarudi nyumbani, akauliza kwani mama yenu mdogo hapa amesharudi na mwanangu na nani na mtoto? Mimi nikamwambia mimi sijamuona mtu hapa kurudi nyumbani. Mboni mpaka sasa hivi usiku na nyumbani anapajua na namba yake tukiipiga haipatikani tena. Nikamwambia sasa hili mama lishakuwa tatizo, kwani wewe si unapajua anapokaa? Akasema mimi alinielekeza tu anakaa Kisemvule. Ukifika Kisemvule muulizie Mama Amina au Mama Cheka, au ukiulizia kwa Mzee Bakari ni maarufu sana hapo. Akasema tusichukue muda, tupande hapa hapa gari sasa hivi twende huko huko Kisemvule.
Usiku huo?
Usiku huo huo saa 3 tumetoka tumeenda Kisemvule. Tena alituambia akasema kabisa, ukishuka hapo Kisemvule duka la dawa utaliona kubwa huko sijui, ukiuliza tumefika.
Na kweli mkaliona?
Tukaliona duka hapa, lakini hilo duka pembeni hamna nyumba. Yeye akasema kuna nyumba unazihesabu hivi, lakini kuuliza watu akasema hamna, na hata hilo jina kwetu geni, huyo Mzee Bakari geni, huyo Mama Amina sijui Mama Cheka geni, hatumfahamu. Umeona, sisi tumefanya kazi ya kuulizia mpaka saa 7 ya usiku. Kwa hiyo mpaka saa 7 usiku tukaamua tupande gari turudi nyumbani tu, babu akilia pili sasa. Analia kama hivyo mtoto huyo ananyonya leo siku yani hajanyonya mtoto wangu. Kani nyumbani anapajua, angenirudishia mimi mwanangu tu basi.
Mwanao anaitwa nani?
Mwanangu anaitwa Sasha Salum Mvuoni.
Kameshaanza kuelewa elewa?
Anatembea kuelewa bado.
Anatembea.
Ana alama gani mwanao?
Yaani mwanangu mweupe.
Mweupe mweusi? Taja alivyo.
Ni mwembamba mwembamba hivi sasa hivi. Yaani sivyo kama hivi sasa hivi alivyokuwa kwenye picha. Sasa hivi kidogo ni mwembamba mweupe. Na alivyoondoka pale alikuwa kavaa soksi zake nyeusi na wekundu na kagauni chake cha kijani. Ana macho macho hivi kama Mchina. Hata jina lake ukimwita analijua.
Ukimwita Sasha anajua. Lakini pia kikubwa ambacho amezungumza, wanasema mpaka wamekuja huku kuhitaji msaada kwamba mtu yoyote pengine atakayemuona huyu mtoto ambaye unamwona kwenye picha hapa, sasa ni msaada tuweze kusaidia mtu yoyote atakayemuona huyu mtoto kama unavyomuona kwenye picha, ni mweupe, ni katoto ka kike kanaitwa Sasha. Mama yake mwenyewe anasema ukimuita anaweza akageuka, lakini japo hajajua kuongea, hajajua vitu vingi, lakini ni mwembamba mweupe huyo mtoto. Kwa hiyo kaleta hili ili tusaidiane, yoyote atakayemuona huyu mtoto au mtu yoyote atakayemuona mama mkubwa yuko na mtoto, basi kidogo kama mtu unaweza kumhoji, unamhoji tu wewe mtoto wa kwako bila hata kuogopa. Unamhoji, akiona anakubishia uelewani naye, mpeleke kituo chochote cha polisi kilicho karibu na wewe, mnaweza mkatoa maelezo. Namba ya simu ya mama ndio hiyo inayopita hapo, unaweza pia ukapiga simu kwa mama kwamba kuna mtu nimemuona na wasiwasi naye, yuko na mtoto ambaye yuko hivi na hivi na hivi, tukasaidiana. Kwa sababu mwenyewe anavyodai wanaona kama vile polisi hawawapi msaada unaostahili. Ila mimi nafikiri inawezekana kwa sababu ile dada namba yake ya simu alikuwa anatumia, ikifika tu kwenye masuala ya mitandaoni huko sidhani kama akakosekana. Lakini sasa ndio hivyo, sijui kumekwamia wapi, lakini kikubwa sisi tumsaidie kwa upande huu, kwa yeyote atakayemuona atoe taarifa kituo chochote cha polisi ili uweze kupatikana msaada wa huyo mtoto kurudi kwa mama yake. Au kwa mtu atakayemuona huyo dada anaitwa Mariam ambaye amechukua mtoto, jina lake ni Mariam. Tusaidiane kwa hilo, labda tunaweza tukafanikisha mtoto akaweza kupatikana akarudi mikononi mwa mama yake. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu, lakini pia usiache kusubscribe.